Ya Mlima Kenya. Na for statistics, ukiangalia Kenya Bureau, hii kura mingi wanasema, hii kura wanasema ni mingi sana ya hiyo Mlima Kenya ni only 21% of Kenya. 100 minus 21 ni ngapi? 79. Kwa hiyo 79, William Ruto anataka tu 50 plus 1. 50 plus 1. Iko argument ingine hapa ati kuchukua presidency, iko pathways. Tuseme kama tunaenda, you must have a pathways to the State House. Hata hao kina Kiberenge na hiyo group wanatafuta barabara ya kuingia state. So I will give you our pathways to State House. Eh? Tuko na iko mara mbili. Iko hii wanaongelea ya ile kabila tano kubwa Kenya.
Mzae, mbona unatusumbua wewe mzae?
Eh? Wamedue
Uende utuongelee huko tafadhali. Acha ujinga bana, wewe mzee mzima.
Abiro, abiro. Wamesema ile kabila tano ile iko na kura mingi, kabila tano kubwa, Kikuyu, uhesabu Mluhya, uhesabu Jaluo, Mkamba na Mka. Ukitaka kuchukua president lazima uchukue kabila tatu. Hiyo ni barabara moja. Kabila tatu, ukishachukua tatu hiyo unacheza nayo 70 80%. Wewe unajua unaelekea 50 plus 1. As we speak now,
Ametuudhi bana.
kama unatumia hiyo barabara,
Enda huko.
As we speak now, chukua three of the five. William Ruto kama president ako na kabila moja kubwa inaitwa Kalenjin, ya pili ni Jaluo, tunatafuta ya tatu, eh? Tunatafuta ya tatu pande hii ingine, pande hii ingine, listen my brother, hii ni public platform, na pande hii ingine ukichukua Kalonzo kama president, presidential candidate, ako na kura ya Mkamba na Mkikuyu, kwa hivyo ni toto pia hao wanatafuta ya tatu, wanatafuta ya tatu. Ukichukua my brother Sifuna, assuming amechukua ya Mulembe Nation, mimi sitaki kusema atachukua, atakuwa na hiyo na ya Mkikuyu. Okay, atachukua to make you happy. Sasa vile tunaongeza hii, all those major ni tutu, wote wanatafuta ya tatu, eh? Eh? Wote wanatafuta ya tatu. Sasa iko, wacha hiyo barabara nitakuja, I will come back to that. Lakini iko barabara ingine to the presidency. Unaona hii makabila ndogo hii Somali nini, this small, iko tyranny of small tribes. William Ruto kusanya inatakikana kama hii kelele ya kina Sifuna imezidi. Kazi yetu ni kukusanya kura ya Msomali, kura ya Rendille, kura ya Masai. Ukikusanya hiyo yote unakuwa umefika 44%. Hiyo hesabu ya jamii. Kura ya Mgabra, kura ya 44% ukiwa nayo, alafu ya backing ya Mjaluo hata unaingia 54 plus 1. Bado wewe ndio tumeanza. Sasa wacha nirudi. Unajua hao wako kwa hii kabila tatu. Wacha nirudi kwa hiyo barabara ya kabila tatu. Hiyo barabara ingine ni secret card yetu. As we speak today, nimewambia tu mahali tuko ni shamba ya mawe ni Central Kenya. Central peke yake. Ukichukua Sifuna kama presidential candidate, vile mnaona sasa ni moto namna hii. Nyinyi mnajua. Si amehesabu hiyo, there is nothing like united opposition, lakini ndio niwafurahishe iko united opposition. Wote wanatembea barabara zao, lakini gazeti inaandika ni united opposition. For the record, there is nothing like united opposition. But we are assuage their ego. Wanasema there is united opposition. For the purposes of argument. Sasa kwa hiyo united opposition, tukiwa na Watenya Sifuna kama presidential candidate. Watenya sasa ni presidential candidate. Unajua Ukambani inakuwa soko huru, inakuwa soko huru kwa nini?
Inakuwa soko huru for William Ruto. Nyinyi in your imagination, you know now we are imagining, wewe unaona Kalonzo akikaa chini ya Sifuna? Eh? Wewe kwa akili yako, wewe unaona Kalonzo akikaa chini ya Sifuna? Listen, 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 listen. Sasa ile Sifuna ni presidential candidate. William Ruto anaelekea Ukambani, ameelekea Ukambani. Ameelekea Ukambani. William Ruto pande hii, Sifuna pande hii. Sifuna anaweza shinda William Ruto kutafuta kura Ukambani? Saa ile Kalonzo. Haya, sasa hiyo ni kama Sifuna ndio presidential ka. Nilikuambia uvumilie, sikukuja hapa kukufurahisha. Haya, hata nakuja kwa hiyo yako, vumilia tu. Sasa nimeonyesha vile tunachapa Sifuna. We are very hata tunataka mimi ndio mtu wa kwanza kusema Sifuna atafurishwa kichwa mpaka aone anakuwa pre na tutakia wachelee, ndio Kalonzo akasirike. And my brothers, sasa nyinyi mkichemusha hii mambo ya Sifuna, Ochieng anawaangalia tu. Mnakuja vile tunataka. Mnakuja vile tunataka. Scenario tu. Eh? Nao Sifuna, unajua Waluhya sasa hivi wameambiwa Sifuna anakuwa president. Eh? Masemeji, wacha nitumie lugha safi. Munisamee kama kusema Uluhya ni mbaya. Masemeji wetu Waluhya wanajua Sifuna anakuwa president. Lakini ukiongea nao wanakwambia kama hakuna Sifuna kama presidential candidate, wanarudi kwa William Ruto.
Hiyo ni ukweli. Shida unawaambia ukweli. Unawaambia ukweli mapema.
Sasa my brothers, ha? Msikasirike na hii wa ndugu yetu masemeji sana. Wacha wachemuzi kwa sababu iko saa ile itabidi ile hiyo maneno ikikataa itabidi warudi nyumba. Hiyo ni ile ng'ombe imeenda kutafuta nyasi nje. Haya, with Matiang'i as presidential candidate. For example, utawa inform.
Minus interruption.
Kwa hiyo opposition ticket, Matiang'i akikuwa presidential candidate, Western ni soko huru for William Ruto. Matiang'i anaweza shinda ati Matiang'i pande hii na William Ruto pande hii, ni kura ya Waluhya tu inatafuta. In your imagination. Ati Ruto ameteremka Kakamega. Ruto ameteremka Kakamega, Matiang'i yako Bungoma. Hakuna. Matiang'i anaweza shinda William Ruto Ukambani? Ati Matiang'i pande hii na Ruto pande hii. Brace yourself for William Ruto re-election. Usikasirike na hii watu. Wako mahali tu tunawata. Ile imebaki ni kupiga nyundo tu. Ta! Hata saa hii vile Kalonzo na ndugu yetu Rigathi Gachagua wamepiga Matiang'i box. Sasa hata Matiang'i walipatia kura 100 huko Ol Kalou. Tunaambia Matiang'i alitolewa Washington, akawacha kazi kubwa ya World Bank, hata anawekwa president. Sasa vile tunaongea saa hii, wewe unaona hiyo watu wakiweka Matiang'i president, si wako na wimbo mpya ya Sifuna? Si wako na wimbo mpya? Sasa tunaambia Matiang'i, tunaambia ndugu yetu Matiang'i, hiyo wakora wa Mlima Kenya walikudanganya na wameshakuacha katikati ya barabara. Iko bendera saba, iko bendera saba, hao wanacheza na achague moja tu, akichagua tu moja leo Saturday, kama kesho, William Ruto anaenda SDA Church Nyamira. Unaona saa ile William Ruto ako Church Nyamira, Matiang'i pia ako hapo kando, hapo kando kwa front row. Na usiku watakuwa Suneka State Lodge. State Lodge iko kila mahali. Kisii wanaleta demands.
Hata ile bendera wametaka ya Matiang'i moja, si tunasema ni mzuri kwa education. Hata inachukua wana unasikia hii kijana education juu ni Kisii mwenzao, utasogeza kando, Matiang'i atakuwa minister kuliko angaike huko msituni na kina Wamunyoro. Kubahatisha ile vitu hakuna. Sasa between now and December we are waiting for Matiang'i. Lakini Kalonzo si umesikia sasa ile tunamngoja. Sasa ile hii vuguvugu ya Sifuna amesaiva kabisa. Eh? Na musiseme mumeibiwa. My brother Mark, nikimaliza, talked about motivation. Unajua niliwaambia siku nataka nipige hii Sifuna candidate. Lakini sasa mjaona Jaluo anasema atapata 40%. The Luo Nation. The Luo Nation, sikukuja hapa kukufurahisha. The Luo Nation watauliza, wewe Sifuna umetufanyia nini? Wewe unataka nikupatie, eh? Order, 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 order. The Luo Nation. The Luo Nation. Wewe sasa umekuja kutafuta president. The Luo Nation, wewe umetuletea nini? Tunaangalia pande hii, William Ruto ametupatia Minister of Finance ya kwanza since independence. Tunaangalia pande hii, William Ruto ndiye aliweka the first chief of defense forces. Hii William Lula. Saa hii unaona hii empowerment program, ile pesa yote ilikuwa inaenda Central. Siku hizi inaenda Junet akipiga harambee ni 10 million. Atandi akipiga harambee 10 million. Na ni kila weekend. Oburu pia siku hizi anatembea 5, 10, 20 million. Sasa William Ruto akiingia, hiyo anakuja na 50. 50. Na wengine wako juu ya Land Rover na ndoo wanaitisha 10 bob, 10 bob.
Hatutakubali hiyo karata. Hatutakubali.
10 seconds. Unaona hata hii kura ya bunge la wananchi, hii ya bunge la wananchi, ndugu yangu Oyugi alitumia 3 million na hakuchangiwa. Sasa hii ya Kenya unataka kushinda na kuindoo juu ya gari. We don't want to prick the ego, they will come back. Lakini hatuna haraka na asanteni sana. William Ruto re-election is very much on course. Hii kelele ya town wachana nayo. Asanteni sana.
Hiyo vizuri yako bwana.